Ninaomba kutangaza yafuatayo. Mheshimiwa Padri Beno Kikudo ameteuliwa kuhudumu katika Baraza la Maaskofu TC Secretariat. Tutatangaza baadaye nani anamrithi. Naomba pia kutangaza kuwa kwa kuwa Padre Beno alikuwa mkurugenzi wa katekezi, tumemteua Padre James Mweyunge kuwa mkurugenzi mpya wa katekezi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tatu, jana tulimpokea Padre Gaudens Liaru aliyekuwa wa shirika la Mitume wa Yesu. Tumempokea rasmi kama padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ameshakuwa hapa jimboni kwa takriban miezi 6, wakati mambo yake akiwa yanashughulikiwa na wakuu wake wa shirika, na waliporidhika na kumruhusu, basi tumemkaribisha rasmi. Naomba aje hapa nimkabidhi hati ya kumpokea katika urika wa mapadre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baki hapo hapo. Huyo padre tunamtuma aende kuhudumu katika parokia ya Kijichi, akichukua nafasi ya Padre Beno Kikudo anayeenda TC. Sambamba na hayo, naomba kuwakumbusha Jimbo Kuu la Dar es Salaam linazo parokia 150 na parokia teule 24. Leo nafurahi kutangaza kwamba 9 kati ya hizo zinapewa hadhi ya kuwa parokia kamili. Parokia ya kwanza inayopandishwa ngazi ni Maji Matitu, ambayo ni parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Parokia inazaliwa kutoka parokia ya Mbagala na itaongozwa au kuhudumiwa na watawa wanaoitwa wamisionari wa Fransiskani wa Matumaini kutoka Nairobi. Hawa wataanza utume wao mwezi Agosti. Ya pili ni parokia ya Lulanzi ambayo inazaliwa kutoka parokia ya Kibaha, na parokia hii itahudumiwa na mapadi wa Vincenti. Namuomba mwakilishi wa Vincenti aliyeko hapa aje kuchukua barua.
Asante. Tume mwema. Asante. Parokia ya tatu ni parokia ya Vigozi ambayo msimamizi wake ni Mtakatifu Toma Mtume. Parokia ya Vigozi inazaliwa kutoka parokia ya Mbagala na tumemteua Padre Paulinus Macha aende kuwa paroko wa Vigozi. Yupo nadhani. Tume mwema. Asante. Parokia ya nne ni parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Visiga. Tumemteua Mheshimiwa Padre Henry Kanyau kuwa paroko wa Visiga. Na kwa kuwa parokia hii bado haina miundombinu, ataendelea kuishi seminari ya Visiga akihudumia hiyo parokia. Tunawapa watu wa Visiga miaka miwili, paroko wenu ahame kutoka seminari. Hongera. Utume mwema. Asante. Parokia ya tano ni parokia ya Stopover Mtakatifu Alipio. Parokia hii itahudumiwa na Wadominikani. Inawezekana kwamba hakuna Mdominikani aliyewasili leo. Kama yupo aje achukue barua. Hongera. Karibu sana. Mtanipa majina baadaye. Sawa. Tunawakaribisha sana Dar es Salaam. Parokia ya sita ni parokia ya Mgeni Nani. Parokia hii inazaliwa kutoka parokia ya Kijichi ikishirikiana na inachukua pia sehemu kutoka parokia ya Mbagala na sehemu kutoka parokia ya Vijibweni. Paroko wake atakuwa Padre Casimir Kavishe.
Yupo? Hongera. Parokia ya saba ni parokia ya Mtakatifu Peter Faber Mabibo. Namuomba paroko wa Luhanga aje achukue hati. Herzlichen Dank.
Sorry?
Herzlichen Dank.
Ja, herzlichen Dank.
Bitte.
Herzlichen Dank.
Yeah.
Sie sprechen sehr gut Deutsch. Okay,
We shall talk later. Okay. Parokia ya nane ni parokia ya Mkokozi Mtakatifu Agostino wa Hippo, ambaye inazaliwa kutoka parokia ya Tuangoma. Namuomba Padre Julius Mugizi aje achukue hati. Hongera. Kila la heri. Hii barua yako ya uteuzi, hii ya parokia. Asante. Parokia ya tisa ni parokia ya Kisegese. Kisegese inazaliwa kutoka parokia ya Kilimahewa na itahusisha vigango vya Kisegese, Kizapala, Chamgoi, Mnyonzole na Msangapwani. Paroko wake atakuwa Padre Gaspard Bulombola. Yupo? Yupo kule? Kila la heri. Asante. Aidha, nawaomba wafuatao wafike kuchukua barua zao. Padre Adelwald Tatiro atakayekuwa paroko wa Upanga. Kama hayupo, paroko wa Upanga amchukulie. Hajafika, eh?
Na Padre James Moyunge ambaye anakuwa mkurugenzi wa katekezi. Kila la heri, tume mwema. Asanteni, kila laheri na baraka.
Tumsifu.